Karibu.
Karibie nini bwana, mchana ushafika huu. Fanya mpango kabisa buku mbili nikatengeneze mlenda mimi saizi mchana huu.
Kweli unadai buku mbili, lakini sasa Zola na matatizo mdogo wangu.
Sasa matatizo yako wewe, mimi haya yanihusu. Yaani mimi matatizo yako wewe mimi yanihusu. Mimi nachotaka mimi hela yangu na mimi mchana niende nikapata uhakika wa kula mama. Wewe vipi?
Zola, yani hapa nilipo nimetoka kwenye msiba, mume wangu amefiwa na shangazi yake. Yaani sasa hivi ndo nimerudi. Yaani hela zote nimemalizia kwa sababu unajua mambo ya msiba tena mdogo wangu.
Bwana wewe sikiza nikwambie kitu. Hayo matatizo yako wewe ni wewe na mume wako, mimi sijui. Mimi nachotaka mimi bwana hela yangu. Sasa niende nikakogole na nini nikapika ugali hapa na mlenda nile. Wewe si ushakula ushajaza tumbo ndi au?
Sasa jamani unajua habari za yaani nimetoka kwenye msiba sasa hivi. Si unajua mambo ya msiba tena. Yaani mume wangu amefiwa na shangazi yake.
Aliyokufa kafa wewe.
Zola, si unajua matatizo mdogo wangu. Zola, leo kwangu, kesho kwako.
Wewe bwana sikiza nikwambie kitu. Mimi kesho nakuja. Nikija nataka 2000 yangu. Usitaki yaani usitaki tu ukae tu umekaa kama sanamu hapo, kama yaani kama sanamu tu limekaa ndi, unaniangalia unajifanya kama mwenyewe una shida. Macho kama bwana na mjusi pumbavu. Sasa leo mama hakuna cha kuja kuniletea ambwabwa mchanga mpisha mkula. Buku mbili.
Sasa Zola mdogo wangu, si nilikwambia nitakupa hiyo hela lakini.
He? Wewe mbona kama unaletea mapicha picha sikuelewe. Mimi nataka buku mbili mama, wewe vipi? He? Wewe
Sema picha picha gani Zola, si tulishaongea mimi na wewe nikakwambia nitakupa.
Wewe mimi naona kama unaletea makopa kopa hapa. Ah, wewe unaletea mapicha picha usinitanie.
Zola nini?
Wewe tulia bwana wewe. Wewe nitakumwagia usoni.
Jamani, mbona unachukua sufuria langu Zola kwa ajili ya 2000 tu sitakupa Zola.
Wewe dada sikiza nikwambie kitu bwana. Mimi nitakumwagia usoni haya maji.
Acha bwana Zola, sio nini tena hivyo?
Bwana wewe.
Sasa sufuria yangu unapeleka wapi Zola?
Sikiza
Mbona unafanya hivyo Zola? Acha masiara sasa sufuria na 2000 na sufuria hiyo vipi?
mbili.
Zola nini?
Mama. Mbavu ni.
Jamani Zola.
Oh, wewe unaletea mauzo hapo.
Sasa 2000 jamani ndo unachukua vyombo Zola jamani mdogo wangu. Yaani 2000 namfanya ananichukulia sufuria vyombo vyote jamani 2000.
Dada huyo.
Karibu.
Asante dada. Naona unafajia fajia hapo. Na uchekeke kidogo. I say sio poa. Bwana dada mimi nimekuja. Nikakaa nikajifikiria nikaona nilichofanya hata sio. Yaani nikaamua tu nikuletee vyombo vyako hivi hapa.
Sawa, nashukuru kwa kuniletea masufuria.
Unashukuru eh? Nataka kucheka kidogo, unakuwa unacheka unafurahi kidogo unanipa moyo. Unakuwa unanipa moyo mimi. Kwa hiyo ndio hivyo hapo vyombo vyako hivi hapa.
Lakini Zola mdogo wangu, unajua ulichokifanya sio kitu kizuri.
Si ndo maana nikatoka huko nyumbani nikaja nikaona nilichofanya dadangu sio kama tujazaliwa tumbo moja, kama tumezaliwa tumbo moja. Nikaona sio kweli, inabidi nije kuleta vyombo hivi hapa, vyombo vyako hivi hapa.
Sasa ndo nataka nikwambie hivi, maisha huwa hayaendi hivyo.
Yanaenda wapi kulia?
Nisikize nikwambie mdogo wangu.
No.
Maisha ni kustiriana. Umenielewa? Leo matatizo ni kwangu, kesho kwako. Ukifanya hivyo sio vizuri. Na isitoshe leo umenifanyia mimi ni dada yako. Kesho unaweza kumfanyia mtu mwingine. Wewe unafikiri mtu atakuelewa? Hawezi kukuelewa.
Unajua nikwambie kitu dadangu. Hakuna pesa inayouma kama kumkopesha mtoto wa kike. Hela inauma dada, mimi nakwambia ukweli. Umeona? Mimi ndo maana kama ile nikachukulia hasira. Ndio maana usemaga hasira hasara. Si unajua zile?
Sikiza nikwambie. Yaani 2000 sikusababishe wewe unichukulie vyombo. Sasa hivi vyombo umevichukua. Umevichukua, sasa umenufaika na nini? Umenufaika na nini? Nini kilichokunufaisha kwenye hivi vyombo? Kwa ajili ya 2000. Mimi mwenyewe nilikwambia nitakupa 2000 yako, lakini hujanisikia. Umeng'ang'ana na vyombo. Umenufaika sasa? Si hujanufaika na chochote.
Sasa sawa. Tushamaliza kurudisha. Buku mbili vipi napata sipati?
Yako nitakupa. Mimi sijakataa kukulipa 2000 yako, nimekwambia mimi nitakupa.
Mimi sasa nataka nikuulize swali. Yaani utanipa au unanipa? Mimi sijaelewa. Kuna sio kuna kunipa afu utanipa. Kwa hiyo ina maana wewe yaani wewe una, yaani leo una.
Yaani nimekwambia nitakupa, sina sasa hivi, kwa sasa sina, lakini nitakulipa buku mbili yako. Kwani kuna shida gani Zola? Mbona unakuwa king'ang'anizi? Nielewe ndugu yangu. Ndio maana hata siku ile nilikwambia nivumilie na matatizo nitakupa. Ukachukua masufuria. Sasa kiko wapi sasa hivi?
Sasa wewe unataka ukorofi. Wewe huo ukorofi mimi nakwambia kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa sufuria siachi. Naondoka nazo tena.
Sasa ondoka navyo tena. Wewe vipi?
Vipi sasa?
Poa.
Una matatizo gani?
Ah, hamna.
Mbona utulii, una vibration?
Ah.
Sikiliza nikwambie Zola. Nahitaji mzigo wangu.
Ah, mzigo. Mzigo mimi hapa, mzigo. Mzigo mimi sijaja nao.
Unaniambiaje?
Sina hapa mzigo.
Zola, Zola. Sihitaji matatizo na wewe, nahitaji mzigo wangu.
Baba mimi mzigo sina.
Au unataka nikuguseguse nini kidogo, nikuguseguse yani, nipige hivi nizame, nipige kidevu nini, au sio?
Sio panchi beji. Sasa
Eh?
sio fresh.
Eh?
Naweza nikaalisha.
Ah, lete mzigo wangu.
Sina hela baba.
Lete bwana.
Hey, bwana naye blaza naye vipi bwana? Ah, mimi nikwambiaje hela mimi nitakupa tu. Haki ya Mungu tena hela sina. Mimi nikipata haki ya Mungu tena mimi nakupa.
Unataka niguseguse, si ndio?
Sio guse guse nini baba, sio simu.
Ntumbue tumbue tumbo ile, si ndio?
He, utumbue tena baba. Ah.
Kimbia.
Vipi tena? Haraka ya nini ndugu yangu? Haraka haraka utaumia miguu hiyo. Kweli unataka kunipita bila hata salamu? Au hujaniona vizuri?
Wewe sasa umetokea wapi kwani?
Mimi nimetoka juu naenda chini. Hata salamu kweli njia kubwa hiyo unataka kunipita bila kunisalimia?
Sasa wewe salamu ya nini hapa mjini? Kila mtu na mambo yake. Hapa mjini baba, nikwambie kitu, hapa ni mjini. Umeona? Mjini kila mtu kaja na kila mtu na mambo yake hapa.
Sio vizuri kumpita mtu unayemjua bila salamu Zola.
Hapa mimi hapa nataka kwanza hapa mimi hapa sielewi. Umesikia hapo unavyoniona mimi sielewi. Sielewi chochote. Umeona? Ni huko nilipo nishatibuka. Wewe nawe unakuja kunitibua vipi babu? Wewe nipishe kwa mimi nipite. Nikusalimie wewe nani?
Maneno hayo sikia, sikulazimishi kunisalimia, lakini na kuelimisha tu kwamba kumpita mtu unayemjua bila kweli. Mimi na Zola tumekuwa kuanzia hapa mpaka hapa kweli leo unataka kunipita bila hata salamu yani?
Kwa hiyo wewe unapokuja kuja hapa sura mpya miguu ya zamani hata sikuelewi yaani kabisa.
Kaa kutibua wewe ni
Wewe bwana uniache. Mbavu nini?
sikia.